Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Rais mteule William Samoei Ruto amedai kuwa yeye na timu yake walikuwa tayari kuhudhuria vikao vya mahakama ili kukinga ushindi wao kwa sababu walielewa kuwa mpinzani wake mkuu, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hangeweza kukubali kushindwa katika kinyang'anyiro cha urais kwa urahisi. Akizungumza baada ya kukutana na wajumbe katika afisi zake za Karen, kaunti ya Nairobi, karani wa Hustlers alisema kuwa wanaheshimu sheria na wako tayari kwa matokeo yoyote, kwani watahakikisha kwamba wananyakua nafasi hiyo ya juu nchini. Ruto aliwataka wafuasi wake kukaa kwa amani na kuhamasishana ili waweze kutimiza ajenda zao walizoahidi. Vilevile, Ruto alidai kuwa watu wamesonga mbele, yaani watu wame move on, na kurudisha nchi nyuma hakuwezi kutatua matatizo yoyote nchini. Kiongozi huyu wa United Democratic Alliance Party, Mheshimiwa William Samoei Ruto, aliweka wazi kuwa makamishna waliokuwa wakipinga ushindi aliyostahiki watajua kuwa walizingatia sheria na chaguo la wananchi likatolewa. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.